Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka tunasema unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Na imani kwamba umesha subscribe, umeweka notification on, uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Na leo saa 12 ripoti kutoka Moyale ziliarifu kwamba maafisa watatu wa polisi walishambuliwa na majangili waliokuwa kwenye pikipiki moja kwa moja na walikuwa wamejihami kwa bunduki. Na tayari taarifa hizo ni kwamba afisa mmoja aliweza kuaga dunia, huku wawili wakisalia na majeraha. Na pia katika kisa hicho aliweza kupata jeraha mwanamke mmoja ambaye alijeruhiwa katika kisa hicho. Ripoti kutoka kwa kamanda wa polisi kaunti ya Marsabit Bwana Leonard Kimaiyo inathibitisha kwamba ndio hilo lilitendeka, na Kimaiyo anasema kwamba maafisa hao wawili waliopata majeraha basi watakuwa wanasafirishwa hiyo kesho kwa ndege hadi katika jiji la Nairobi ili kuweza kupokea matibabu. Yes, kamanda wa polisi kaunti ya Marsabit Leonard Kimaiyo anathibitisha kwamba ndio kuna afisa mmoja aliyeaga dunia na wengine wawili kuweza kujeruhiwa katika eneo lile la Sessi boda huko Moyale, ambako anasema kwamba maafisa wawili waliopata majeraha watasafirishwa kwa ndege hadi jijini Nairobi ili kuweza kupokea matibabu. Ndivyo mambo yalivyo, ndivyo hali ilivyo. Lakini pia anasema uchunguzi unaendelea ili kuweza kuhakikisha kwamba waliotekeleza uhalifu huo wanatiwa mbaroni, huku akiwataka wananchi wasiwe na wasiwasi wala taharuki na kuwaomba washirikiane na maafisa wa usalama ili kuweza kupasha habari itakayosaidia kukamatwa kwa wahalifu waliotenda kitendo hicho moja kwa moja. Ndivyo mambo yalivyo. Tunasema kama bado hujasubscribe, make sure kwamba una subscribe, unaweka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi wewe ndiye unakuwa wa kwanza kuweza kupata, au sio? Thank you so much.